Ngombe kitu si tumpeleke kwa dada yako kule tumuue kabisa tumtoe duniani.
Kumua sio, yaani mimi sitaki tumuue. Mimi namtaka sisi tumtie uchizi.
Ah.
Ili mimi ngoja nikwambie, ili tukiuza mjengo nikienda mbele, nikirudi mimi ni sister yangu namtibia, afu naishi naye. Wewe utamuuaje bwana? Afu nataka muue.
Sikia huyu mwanao huyu mshauri wewe mwanangu. Mimi huyo kwanza, oya kwanza sikiliza ngombe kitu kama vipi mwanangu bwaga.
Ah ah. Asibwage.
Kausha mwanangu.
Ngoja Bigi. Safari tunaitaka.
Mimi safari naitaka.
Babu, toka naye mpaka kwa shehe. Mimi naache nibaki maskani hapa fanya mazingira ya dada nini.
Sasa mwanangu huyu hata nikimpeleka kwa shehe huyu ataweza kuna nini? Oya.
Yeye nataka tumtie mchizi tu.
Oya sikia. Poa tujitoe zetu mwanangu. Mimi nimejitolea.
Bwaga naye mpaka kwa shehe.
Mimi nimejitolea sio nataka dadako tumtie uchizi.
Ale mwanangu hapa mimi hata nguvu sina mimi bwana.
Nguvu una nini mwanangu?
Ah.
Nyanyuka kama oya.
Uona tena babu
Oya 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 mwanangu, oya
Mwanangu
unatuchelewesha.
oya.
mwanangu sasa.
Oya sikiza basi mwanangu, kama vipi mwanangu mimi kwa shehe kwenye siende basi nenda wewe.
Ah, wewe basi mwanangu twenzetu. Wewe amka twenzetu sasa.
Ndo nyanyuka sasa mwanangu. Kwa mwanangu upo kama mzigo uongo.
Mimi bwana chavurugwa bwana, hata sawa hata kutembea mimi siwezi bwana.
Bigi vipi wewe tuletea habari hizo sisi?
Wewe twenzetu bwana.
Jikatae huko. Twende sasa mwanangu. Sasa mbona unatingisha?
Twenzetu kwa shehe bwana.
Mbona sasa mbona unatingisha mwanangu?
Natingisha mimi si kama kondoo.
Mbona unatingisha?
Kama kondoo.
Sasa mwanangu unatingisha tingishaje hivi? Yaani unatembea tu mwanangu unanionyesha maoo.
Wewe unataka kupiga piga kelele tunabishana nini sasa? Wewe kama vipi twende?
Sasa mwanangu umevisha kitambi chaka kibuyu.
Wewe ndo unamjua shehe wako kama vipi twenzetu.
Atwende basi twende zetu sisi tutangulie. Sio unatingishia tingishia tukunyema tukunyema.
Wewe sasa mwanangu unaita masiala, wewe twende utafute sauti.
Sio masiara sasa mwanangu, si unaona mwenyewe.
Wetu basi.
Sio kama mimi sikutamani mwenyewe nakutamani hivyo hivyo na utingisha.
Vipi bwana wewe?
Hivyo unautingisha mimi nakutamani. Wewe. Ndio wewe unafuga fuga tumbo twende twende na wewe. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kuna tatizo kwani?
Ustazi yuko wapi?
Ah, ustazi yupo, mna shida naye? Ah, basi karibuni mkeka. Bweni viatu basi.
Poa soksi.
Ah, socks bwana sichafuki bwana.
Ah, basi poa kaa. Sasa kwa watu ukifika za mtoto unavua soksi. Uvua soksi kwa watu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali bwana?
Za siku.
Salama salama.
Kijana wangu umebadilika sasa toka miaka miwili.
Ah, unajua bwana huyu msanii wetu bwana
Ah.
Asalamu alaykum.
ametubadilisha kidogo.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Vipi hali salama tu.
Alhamdulillah. Vipi karibuni.
Asante.
Leta taifa.
Ah, taibu. Ah, ustazi bwana, nimekuja sio kwa lile tena lakini.
Sio kwa lile.
Nimemleta ndugu yangu. Ndugu yangu naye ana matatizo, nikaona sio vema kama niende huko kwingine wakati ustazi wangu wewe huko.
Ah. Inshallah. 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 Karibu sana.
Asante.
Umefika hapa.
Labda ustazi kwa sababu mimi ndo mwenyeji wake sasa.
Ndio.
Asijielezee mwenyewe. Mimi ngoja kwanza nimuelezee kidogo.
Ndio.
Alafu yeye atajielezea zaidi.
Najua. Na
Na huyu ana ugomvi yeye na dada yake.
ndio.
Sasa yeye na mimi tunataka kwenda kwa South. Sasa ile nyumba ya pale pale anapokaa yeye, nyumba yao ya ulisi.
Mbele.
Ndio.
Umeona bwana? Sasa huyu ndugu yangu anataka kuuza nyumba yao. Lakini dada yake hataki. Na huyu ndugu yangu amechoka kuishi hapa Bongo Dar es Salaam, amechoka, anataka kwenda zake kwa Madiba.
Kwa Madiba, South mbele.
Tunataka twende wote yeye na mimi sasa mbele South.
Ndio.
So South Beach hapa Kigamboni. Huko kwa Madiba.
Kwa Madiba.
Umeona bwana? Sasa ustazi nikaona kabisa kwamba siwezi kwenda kwingine huko, niende huko wakati wewe ustazi wangu upo na kazi yangu uliifanya vizuri kabisa.
Kabisa.
Nikaona bwana nimlete kwako.
Anataka iweje yani? Maana sijajua yani kwa maana.
Mwambie.
Ah, sawa. Mimi ustazi najua.
Ndio.
Mimi bwana na tatizo langu.
Ndio.
Nataka na dadangu. Kwa hiyo dadangu nataka umtie uchizi ili niuze nyumba niende South kwa ndugu zangu.
Ndio. Jepesi sana. Mimi nilijua labda ageuke Simba.
Hapana.
Yaani huyu anataka dadake awe chizi, aokote makopo huko mtaani, watu hadi wamshangae, aokote makopo mpaka watu wamshangae.
Ah, kwangu jepesi sana. Waulizeni Simba ile tatizo la Morrison. Nimemaliza mimi mwenyewe ilikuwa chizi tu. Basi inshallah nipeni muda. Nyie nendeni.
Au vipi?
Nyie nendeni shughuli limeisha hili. Nilijua labda unataka kumgeuza chui, paka au simba.
Hapana. Hapana, haichizi tu.
Ah, basi tatizo lako jepesi tu kwangu.
Haichizi.
Hapa mtaani kote wananijua mimi. Nenda hata Ukerewe huko kote nimefika. Niko vizuri, karibu sana.
Sawa sawa. Sasa mimi bwana nashukuru bwana.
Jisikie
Nashukuru swala langu nataka mimi niende South.
Ah, hilo limepita.
Naenda kwa Madiba.
Sio Sauzi peke yake, hata ukitaka kwenda Marekani. Hilo jepesi.
Ah, basi haina tatizo tu.
Uliza mimi hapa mtaani na Maalim Kikunde.
Sasa ustazi, ina maana twende, maana hamna hata dawa nini.
Dawa ya nashughulikia mimi.
Inshallah, inshallah.
Yaani Bigi ndugu yangu.
Hujamwambia huyu?
Yaani huyu anakusikia, ngoja atasikia matokeo.
Bwana ustazi, sisi bwana tunashukuru.
Ah, inshallah. Karibuni sana.
Tunashukuru bwana, ili jambo alifanikiwe inshallah kwa Mwenyezi Mungu.
Jisikieni
Mimi nataka niende zangu.
jua likiisha naye kaisha.
Basi.
Jua likiisha naye kaisha. Inshallah.
Basi tunashukuru sana ustazi bwana.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Ah, huyu hatari. Ah, nimesahau viatu.
Wewe umesahau mpaka viatu.
Nimesahau viatu bwana.
Vitu vingine vyepesi kweli. Mimi nilijua nataka kugeuka Simba.
Yaani bora wewe kama kutaka.
Yes, wanaume ndio sisi. Mtu alitakalo lako mwanaume bwana kitaka lake linatimia. Unaona sasa? Tumeuza nyumba kilaini, nauza nyumba kilaini. Yeye kashavuruga kwa kichaa, mimi nauza nyumba kilaini. Akikubali tungegawana. Sasa mwanaume nauza nyumba kilaini, naondoka zangu Sauzi bila matatizo.
Na sio bwana tajiri, bwana mmiliki wa nyumba ndio huyo hapo, na kama eneo ulivyoliona uzuri, hata huduma za kijamii zinapatikana, hospitali tuko nayo karibu tu hapo. Kwa hiyo mnaweza kuzungumza tukafanya biashara.
Sawa, mimi sina tabu, namsikiliza mwenye mali, mimi sina tabu.
Yaani haina tatizo hii nyumba hii. Mimi katika kuacha urithi wa wazazi wangu wameniacha mimi peke yangu. Na kwa kuthibitishia kwamba hii nyumba ya nani ya hati hii hapa. Haina matatizo. Kama
Na
nyumba hii hapo haina matatizo.
wewe ndio mmiliki wa hii uko peke yako, hakuna mwingine ambayo umeacha urithi
Mimi ndo mmiliki wa hii. Nimeacha peke yangu. Hakuna mjukuu wa Kilembwe.
yetu.
Mimi ndo babu, mimi ndo bibi, mimi ndo nani mtoto.
Sawa, hakuna tatizo. Sawa, sababu mimi mambo yangu yawatakagi kona kona. Kwa mimi napenda vitu vya street, tukae baadaye tufanye biashara, sio baadaye kutokana na longolongo. Sasa tunaweza kwenda serikali za mitaa tukamalizana.
Bila matatizo, yani bila shida. Haina tatizo, yani tuongee tukamalizana.
Kumpeleka kwa mganga wangu nilompeleka. Yule mganga wa hakika.
Ah, kwa siku mkwenda nini umepiga piga manyanga nini?
Ah. Bigi mzee kapigwa kwanza kapigwa nyungu ule bigi. Kapigwa nyungu. So poa. Yaani sijui kama huko kwao kwema huko. Hata kwanza hapa nipo nasikia hadi uchovu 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 naona kama tayari.
Tumsikilizie, anaweza akaja bado mbona tumemtoka oa.
Oya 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 oya.
Ah.
Yaani fresh mwanangu. Sema nini?
Oya.
Angalia mwenyewe. Yaani mambo.
Oya mwanangu. Bisi nilikuwa nakwambia.
Oh Mandela. Oh Sauzi. Tunaenda. Yaani
Baba. Oya. Mwanangu mimi sikupingi.
mimi nimewambia nyinyi sasa mna mbwela. Mimi naambia mimi mwanangu umeona hii?
Kwa hiyo kuniambia kwamba nyumbani kwanza fresh nyumbani.
Uko hatari mwanangu, shike mshike sister. Alafu hii ndo mparo wenyewe kwenda na Sauzi mwanangu. Sema nini? Kwa sababu mshiko si upo.
Mimi nitakuazima zingine.
Naingia zangu wewe.
Oya baba.
Wewe itanibana mimi naingia zangu.
Shika. Shika.
Tumeokota kweli, tumefanya ubinadamu, tumemleta sehemu husika.
Sawa.
Ushaelewa bwana, daktari kamwangalia na kwambia kapigwa na kitu kichwani, hata kama akipona vile vile akili zake zitakuwa haziko sawa. Je, unasemaje ndugu yangu? Tuendelee kufanya msaada kama tulivyomtoa kwetu tumemleta hapa au unasemaje?
Tuachie, huyu sio ndugu yetu.
Eh?
Hii kesi sio ndugu yetu. Mimi nishamsaidia tayari, nishamleta hapa na daktari. Kama unaweza msaidie wewe ndugu yako.
No, kusema sio ndugu yetu nakosea. Huyu naye ni binadamu, Mtanzania mwenzetu.
Kesi ujue hii.
Ah, kesi sikaombewa binadamu. Wewe una hela kidogo hapo tufanye msaada.
Sina hela ndugu yangu, tuachie.
Basi hata baadaye tutafanya mawasiliano, tutajua jinsi ilivyokuwa.
Kama unafanya mawasiliano, fanya mawasiliano. Mimi siwezi kufanya mawasiliano. Hii kesi tutakuja nini tuonekane.
Au tuwaachie madaktari waendelee kupambana naye, kama atawageukia wapige marungu, ikazi kwao. Wewe unasema tuachie au sio?
Tuachie ndugu yangu. Tuachie.
Sawa.
Ah, tuondoke zetu ndugu.
Ndege hiyo. Ndege hiyo, Sauzi ya Madiba hiyo. Ai. Mwanangu sema nini? Ile Sauzi. Niacha. Kwa Sauzi mwanangu, tuondoke zetu Sauzi mwanangu. Eh. Oya. Oya Sauzi zetu mwanangu. Oya blaza. Oya wewe, mbona umetulia hapo? Tuondoke wewe. Oya mshikaji zetu. Oya Sauzi. Oh. Sauzi oh, Sauzi